Soma hiyo.
Inasema yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Yeye ndo kwanza ametuumba sote, Allah ndo ametuumba sote.
na kuna wengine wenu ni makafiri
Na kuna wengine wenu ni makafiri.
na wengine wenu ni Waislamu.
Grupu ni mbili tu, ni either you are a kafir or a Muslim, bas. Sasa wale Waislamu ni sisi. Sasa automatically wewe ni kafiri, lakini ile kafiri nzuri, ile fiani, ile si ile mbaya, si ile inadhuru watu
Haya, pole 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 pole. Qurani yenyewe hapo uliyosoma hapo mwanzoni nimesema na makafiri wa Kiarabu.
kabisa. Hata wale ni ndugu yako, hata yule ni ndugu yako.
Pole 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 pole, ngoja hii sekunde moja, sekunde moja, pole pole.
Mkoresha asiposilimu akiwa kafiri. Sikiza kidogo, sikiza kidogo, kidogo tu, kidogo kidogo.
Ukinitolea andiko, mimi nataka nikuweke challenge.
Haya, sawa.
Ukinitolea andiko kwa hii Qurani, kuna haya imesema makafiri wa Kiarabu. Ukinitolea andiko makafiri wa Kikenya ama makafiri wa Kikamba, mimi Mkamba, nitasilimu.
Haya, sawa.
Makafiri ikizungumzia Qurani inakuwa specific ni Waarabu.
Haya, sawa. Haya, sawa. Haya, tumemaliza, tumemaliza.
Hapo tumemaliza, hakuna haja mimi ya kafiri.
Haya, tumemaliza.
Hoja yangu ilikuwa hivi, pole pole.
Lakini wamekufuru wale wanasema Isa ni mtoto ya Allah, wamekufuru.
Hiyo ni mada ingine, hiyo ni mada ingine.
Sasa tujue ni Waarabu ndio wanasema Isa ni mwana wa Mungu au ni nyinyi? Kwa sababu Qur'ani inasema wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Kwa hivyo mkiona mtu amejifanyia mtoto, automatically huyo ni kafiri, lakini ile mzuri.
Naam. Nikuulize swali dogo. Qurani hapo hapo 72 haya yake ya pili, hii si maneno ya Mungu.
Ni ya nani?
Hii si maneno ya Mungu, unajua hakuna andiko kwa Qurani mzima kuanzia mwisho mpaka mwisho.
Ya nani?
Mwenyezi Mungu mwenyewe pale, ngoja wewe ndio umeingia.
Haya.
Hakuna haya, pole pole.
Angalia Stefano, Stefano, Stefano.
Kwa Qurani
Usiundwe, usiundwe.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Huko tujisilimisha. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, insha Allah. So brother, kwa majina naitwa Salim Khamis, sijui unaitwa
Mimi majina yangu naitwa Bukoma Andrew.
naam
Bukoma
Andrew.
Andrew.
Inshallah, karibu.
Asante.
Na umetaka kuwa Muislamu,
Nataka kuwa Muislamu.
umelazimishwa na mtu ama
Sijalazimishwa, mimi mwenyewe nilifikiria kutoka kitambo, nikasema tu nitaamua siku moja nikuwe Muislamu.
kuna ulichokiona kizuri ambacho kinakufanya kuwa Muislamu ama
Mimi yenyewe niliingia kusikia kwa redio kila kitu, nikasema tu acha tu niamue nikuwe Muislamu.
ani wewe umeamua kwa ajili ya Mungu? Karibu.
Asante.
Huyo ndugu yetu anaitwa Andrew, anahama, anatoka katika Ukristo, anajoin katika dini ya Uislamu. Na dini ya Uislamu ndugu yangu ni maneno mawili tu, sio peleke kwa maji ukakunywa maji machafu huko alafu utolewe uambiwe. Utarudia yale ambayo nitakayokuambia katika lugha ya Kiarabu, then tutayatranslate katika lugha ya Kiswahili. Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Tafsiri, sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa, apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu ulimwenguni kote,
Kwa moyo na kutamka kwa mimi ya kwamba hapana mola hapana kuabudiwa apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu ulimwenguni kote, na Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, na Yesu na mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala
na Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, na Yesu ni mtume, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
sio mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze niwe Muislamu hadi kufa kwangu.
Wewe Mwenyezi Mungu niongoze niwe Muislamu hadi kufa kwangu.
Takbir! Tayari wewe ushakuwa Muislamu ndugu yangu.
Asante.
Karibu wewe tayari, innamal mu'minuna Ikhwa, Waislamu wote ni mandugu. Tayari wewe ni ndugu yetu katika imani ya Uislamu. Utachagua jina ambao unalipenda. Pengine jina gani umependa katika majina za Uislamu?
Isa.
Umependa Isa? Amechagua jina la Isa ambao ni Yesu, na hakuna siku utapata Mkristo amepatia mtoto wake jina Yesu, ati ni jina tukufu. Sisi Waislamu tunapeana watu mpaka jina la Mwenyezi Mungu. Karibu katika Uislamu, yeye anaitwa Isa, utakuwa pamoja na sisi insha Allah. Welcome to Islamic religion.
Yohana baba, kama sijakosea.
Aya, Yohana
Yohana 17:9.
17:9. Yohana 17:9, mwalimu wangu.
Ndio.
Inasema 17:9. Inasema mwalimu wangu, mimi nawaombea hao,
Yesu akasema mimi nawaombea hao tu wana wa Israeli.
siuombei ulimwengu.
Mpe. Unasemaje Nyakundi?
Safi.
Asante.
17:1 kuteremka kitabu cha Yohana. Kwanza Yesu alijiombea, akaombea wanafunzi, akaombea watu wote wa ulimwengu.
Ndio.
Haya, soma 20 sasa.
Hakuombea watu wote ulimwengu.
Haya, soma 20 tuone kama akawaombea.
Haya, waombea watu wote. Haya, twende 20.
Inasema nimo, wala si wao tu ninawaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao.
Ndio. Umesikia ulimwengu mzima?
Nasema ya kwamba hawaombei Wayahudi peke yao, sawa? Wala sio Waisraeli tu nao waombea, bali na wale watakao niamini.
Ndio.
Simesema hivyo?
Rudia andiko.
Ambao watamwamini ni akina nani?
Hajasema wataniamini.
Sema.
Sikiliza andiko vizuri.
Haya, rudia.
Biblia isomwe kama gazeti.
Sawa, rudia.
Sikiliza vizuri.
Andiko lako mwalimu wangu inasema, mimi nawaombea hao.
Andiko lake baba 20.
20 inasema, wala si hao tu
Wala sio hao tu ninaowaombea.
ninawaombea, lakini
Lakini sikiliza pointi hapo.
na wale watakaoniamini
Wale watakao niamini mimi Yesu, rudia, kwa sababu ya neno, sio neno, ni neno mpe.
kwa sababu ya neno lao langu lao. Baba amesikia.
Hao ni Waislamu, tulimwamini Yesu kupitia Qur'ani, hatujamwamini kupitia Biblia.
Mwalimu, dakika moja tu
Ndio maana Yesu akasema wale watakao niamini kwa neno lao, unasikia?
Kwa hivyo Yesu anawaombea. Kwa hivyo sasa Yesu ndiye anawaombea sasa hivi.
Wale sisi
Yesu ndiye anawaombea.
akirudi atatuombea dua, si bado Yesu hajakufa.
Haijasema akirudi.
Rudia andiko, mbona Kiswahili kwa wazi tu unataka kushindana?
Andiko lake inasema, wala si hao tu ninawaombea, lakini na wale watakaoniamini.
Ndio. Mpe wale wataka.
Kwa hivyo saa hii Yesu ndiye anayewaombea nyinyi ama ni nani?
Hebu soma. Sikiliza. Hapana.
Lazima hapa utoki Yarito.
Andiko
Utoki hapa. Tuende.
linasema hapa, kutoka mimi nitatoka jioni ikifika, haina shida.
Naam.
nisaidie tu.
Wale wataka,
Kwaocha
Nataka ni.
wale wataka,
Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana,
naye atasimama, atakuwa analisha kwa enzi ya jina la Bwana. Endelea.
kwa enzi la jina la Bwana Mungu wake.
Mungu wake. Endelea.
Nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Nao watakaa, maana haya mpe hapo ndio ulikuwa unataka
Naye atasimama, maana sasa atakuwa mkuu hata misho ya dunia.
Ulienda shule?
Sana labda wewe
Nakuuliza swali moja. Nakuuliza swali moja tu.
wajua Wasomali ndio hawaendangi sana, lakini siku hizi wameanza kuenda.
Nakuuliza swali moja. Nakuuliza swali moja.
Naam.
Kuna tofauti ya misho na mwisho?
Umesikia andiko limesema nini? Hata misho, misho ya dunia inamaanisha nini?
Nakuuliza swali, acha na andiko. Nakuuliza swali. Nakuuliza swali. Kuna tofauti ya ukisikia misho, ngoja, ukisikia misho inaandikwa MIISHA, sawa?
Ni kama kabisa misho ya dunia ina maana nini?
Na mwisho, mwisho maana yake nini na maana ya misho ni nini?
Ukisikia kwamba huyu Ruto ni mkuu hata misho ya nchi ya Kenya, ina maana ni hapa katikati, hafiki misho kila kona.
Aha. Aya, na mwisho
Mwisho ni sehemu,
oh. Sasa nakupeleka shule. Kuna tofauti ya mwisho.
ni sehemu. Ndio maana nikaambia subiri.
Angalia, angalia. Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
Naam.
Kuna tofauti ya mwisho na kuna tofauti ya misho. Sawa eh?
Hoja yako ni ipi? Leta hoja sasa.
Hoja yangu ni kwamba wewe unataka kutafsiri misho ni mwisho.
Ukisikia Yesu ingesema kwamba hata mwisho wa dunia tungejua ni mwisho. Ndio maana ukisikia mtu amefika mwisho, maana yake amefika ukingoni. Zaidi hapo hakuna chochote, kama vile hapa nimefika mwisho. Ukisikia misho ya dunia sio sawa na mwisho wa dunia.
Ni misho, misho na misho, misho.
Ukisikia misho ya dunia, misho jina misho, ukisikia misho inakusudia specific people and place kulingana na Biblia. Kama vile, sikiliza, tunarudi kwenye Biblia.
15 Mathayo nikuulize swali. Badala ya kusunguka hivi, acha nikuulize swali watu wapate faida.
Tunarudi na si ndio nataka watu wafaidike kwanza.
15 Mathayo.
Ngoja kabla ya 15 Mathayo.
Naam.
Huko tutaenda 15 Mathayo kwanza itakumaliza vizuri. Ili tumalizie hii ni kuonyesha Yesu sehemu yake ilikuwa imefika wapi. Yeremia 25:17. Hiyo ndio maelezo ya Biblia. Usikuja kutafsiri Biblia kwa kichwa yako. Tafsiri Biblia kupitia maandiko ya Biblia. Twende vitu.
Yeremia ngapi?
25:17. 17.
25:17. Yeremia
Usikuja kuleta ukisikia ulimwenguni watu wote, Yesu alikuwa anakusudia kitu gani? Hii ndio kitu ambacho 17.
25 25:17. Mwalimu, twende vitu, twende vitu.
Ndio.
Inasema nemo, ndipo nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana, nikamnywesha, nikawanywesha mataifa yote,
Ndipo safi nikawanywesha. Na hii ndio point nyingine nyinyi wa Kristo mnachanganyikiwa kwamba Yesu ni kwa mataifa yote. Biblia inasema mataifa yote, kama vile ilivyosema tofauti ya mwisho na misho ipo hapa. Endelea.
nikanywesha mataifa yote
Ukisikia hayo maneno yote kwa watu wote, mataifa yote, misho ya dunia yote haya, Biblia inakuonyesha ni watu gani? Yani
ambao Bwana alinipeleka kwao,
hao ni wale watu tu ambao Mungu amewapeleka kwao, sio watu wote duniani, watu specific. Ina nani?
wana wa Israeli. Wana, inasema lemo, yaani Yerusalemu
Yani hao watu ni Yerusalemu.
na miji ya Yuda na wafalme wake anayo.
Bas. Umesikia Nyakundi?
Umezunguka sana lakini utasema vitu ambavyo sijakuuliza.
Niko tu. Anakufundisha kwa bonus. Unajua sisi ni walimu, tunajua maradhi yenu.
Mfano 15:16 Marko. Yesu anasema ya kwamba injili ya ufalme itahubiriwa ulimwengu wote.
Haijasema hivyo.
Soma.
15 16 Mariko
Marko haijasema hivyo. Inasema ihubiriwe kwa kila kiumbe, kama sijakosea. Haijasema ulimwengu wote. Hiyo ni uongo.
15 16 15 Mariko inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Lakini kila kiumbe sawa. Ndiyo. Aha. Aha. Ndiyo. Kwa sio kwa watu wote ama kwa ulimwengu wote, ni kwa kila kiumbe.
Walikuwa wanapinga nini sasa?
Napinga kwa kukosea kwa.
Enendeni ulimwengu wote mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Aha. Aha. Sasa shida iko wapi?
Wewe ndio uko na shida, maana Wanaisraeli peke yao ndio viumbe.
Mimi sina shida. Mimi nimesha Nyakundi, nimesha kukufundisha.
Kidogo andiko linasema injili ihubiriwe kwa kila kiumbe.
Aha.
Wakenya ni viumbe, si viumbe?
Wakenya ni viumbe.
Alafu na injili imesema itahubiriwa kwa kila kiumbe.
Lakini Injili, sikiliza, Injili, sikiliza kwanza. Injili ilikuwa inakusudia nini ikisema kila kiumbe? Ndiyo swali. Sio kwamba ukisikia kila kiumbe unakimbilia tu, ama ukisikia kwamba Yesu anasema ulimwengu wote, wewe unafikiria ni dunia mzima. La, haiendi hivyo, haiendi hivyo.
Aya, nipe andiko hata Bwana Yalidi, hata hakuna andiko linasema kwamba Muhammad ametumwa ulimwengu wote. Hakuna. Nipe unisilimisha hapo.
Amefanya nini?
Ametumwa ulimwengu wote, nipe.
Usilimishwe.
Nipatie unisilimisha hapo.
Ulimwengu kina nani wanakaa?
Ulimwengu wote.
Ni kina nani wanakaa ulimwenguni?
Alafu Yesu akisema yeye ametumwa ulimwengu wote, kwa nini unapinga sasa?
Nakuuliza tu swali Nyakundi.
Kidogo. Nakumaliza sasa.
Nyakundi.
Naam.
Kuna kitu ambacho hujaelewa.
Wewe ndio hujaelewa maana.
Sikiliza kwanza. Mtume Muhammad ametumwa kwa walimwengu wote. Hiyo upinge ukatae, ipo.
3:33 Korani, twende.
Twende 3:33 Qurani. Alafu nipigie 21:107.
Aya 3:33 Qur'ani mwalimu inasema 3:33 Qur'ani inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo. Ndiyo. Inna Allah astafa Adama
Hapana. Inasema mwalimu 3:33 ndio hiyo sasa.
3:33.
Inasema mwalimu, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu.
Sasa ulikuwa unakataa nini msomaji? Hiyo ndio inna Allah astafa Adama wa Nuhan. Twende vitu.
Mwalimu leo Viarabu hivi.
Twende la haya kweli.
Inasema mwalimu, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi chake Ibrahimu na kizazi cha Imrani baba yake Musa na Imrani mwingine aliye baba yake Mariamu juu ya walimwengu wote wa zama zao.
Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Safi. Mpe.
Kwa hivyo akina Nuhu, Musa walitumwa juu ya walimwengu wote, lakini wasabasa.
Aha. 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 Kwa zama zao.
Kwa hivyo Mtume Muhammad pia ukisikia ametumwa kwa walimwengu wote, pia naye ni kwa sama yake.
Kwa sababu sio zama za kina Musa, ni zama yetu tu. Kwani kuna shida? Si zama hizi tu. Sisi hatuna shida. Hasa 21:107.
Alitumwa kwa watu wake ambao ni Waarabu.
Kwa zama watu wake moja halafu tena.
Kwa sababu yake
21:107. Sio tuko hapa kila mmoja amekusikia. Alafu hii simu ni yako, wewe ndio una rekodi. Umesema ukipata Mtume Muhammad katumwa kwa walimwengu wote unasilimu. Angalieni alivyo muongo. 21:107 Qur'an.
Inasema mwalimu,
Wewe ni mnafiki, huwezi silimu, andiko iko wazi. Twende.
nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu.
Nasi hatukukutuma ewe Muhammad. Hatukukuleta. Wote. Takbir. Aya, mpe asilimu. Aya, mpe asilimu kama sio mnafiki. Mpe asilimu. Amesema atasilimu.
Aya, ashhadu.
Aya, silimu sasa. Ashhadu.
kwa walimwengu wote, sawa?
Waislamu takbir. Takbir. Aya basi, mpandishe mwalimu mwingine. Asalamu alaykum.
Yaani Nyakundi unanyongo tu hivyo tu. Pole sana. Usio unazungumza kila kitu, unapima mambo unayozungumza. Haya, hiyo imekuisha. Hebu mpe sasa tumsikilize. Uko na swali la pili ama tumpatie Stefano? Stefano, habari gani?
Salama.
Uko salama eh?
Naam.
Karibu katika mkutano wetu.
Sawa, nashukuru.
Uko na swali?
Kwa hiyo mada tu, hatutoki nje ya mada.
Hiyo mada.
Hapo hapo.
Swali lako ama la wenyewe?
Sasa umeniuliza niko na swali, unaniambia wenyewe si niko na swali, mimi ni Mkristo.
Lako.
Kwani ni la nani?
Haya, uliza. Unaweza kuwa unadandia ya wenyewe.
Wewe nakujua. Mimi niko na swali, nimekaa hapa niulize swali.
Haya, uliza. Unanijua kwani mimi sikujui?
Naomba nisomewe Qur'ani 62 aya yake ya pili, kisha nisomee 5:47 niweke swali. Usiniwekee kizingiti.
Haya. Mimi nakujua. Hata mimi nakujua. Si unaitwa Stefano. Na wengi wananijua, si wewe tu. Sina mbili mbili.
Mwambie wewe unaitwa Abbas. Aya 62:2 mwalimu.
Mbili.
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema mwalimu, yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao, awasomee aya zake na kuwatakasa na kuwafunza kitabu na hikma, elimu nyinginezo.
Haya. Aha. Sawa. Haya. Haya. Ndio. Hey.
Na kabla ya haya walikuwa katika upotovu ulio dhahiri.
Sawa. Haya, mpe. Na nyingine?
5:48.
Haya, 5:48, twende.
Aya 5:48 mwalimu inasema 47 inasema mwalimu, watu wa Injili hawahukumu kwa yale.
Wahukumu.
Inasema mwalimu, watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa kufuata yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndiyo maasi.
Ajenga hoja.
Niko na swali mbili za haraka. Hii 62:2 Qur'ani inasema Muhammad ametumwa kwa wale watu wanaotokana nao ambao hawakujua kusoma wala kuandika ama hawakuwa na muonyaji ama mtume kabla yake. Hiyo ni ya kwanza. Ningependa unisaidie, hao Muhammad alitumwa kwao ambao hawakujua kusoma wala kuandika walikuwa ni kina nani? Pili, kwa hiyo kauli Muhammad akiwa duniani, yeye ni mtume wa watu wote na kitabu aliyotumwa nacho ni Qur'ani. Akiwa duniani anasema watu wa Injili wahukumu kwa yale Mwenyezi Mungu haliteremsha kwao. Je, alikuwa ni mtume wao?
Maana anazungumza nao wakiwa duniani na yeye yupo. Alikuwa mtume wa kina nani?
Haya, hii swali ninavyoelewa kwanza ni swali mbili, ametoa aya mbili. Bimaana kwa kila aya ina swali lake. Kwa hiyo 62:2 ni aya ya kwanza nina swali yake. Kwa hiyo ni maswali mawili kwa aya mbili. Kwa hiyo tunajibu moja moja, usije ukachanganya baadaye. Kwanza 62:2, Muhammad ametumwa kwa nani? Ustadhi Anwar, kazi kwako. Maswali mawili, aya mbili. 62:2, Muhammad katumwa kwa nani? 45 47, je, Muhammad alikuwa mtume wao? Haya. Shukrani.
Haya.
Na kumbe ni mcha Mungu.
Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, takbir. Kwa taarifa yako, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa wasiojua kusoma, yani wasio na elimu ya kisomo, ambao ni wale Waarabu. Wengine walikuwa ni Makureishi, hawajui kusoma. Na pia vile vile akatumwa kwa Ahlul Kitab ambao wao wanajua kusoma, walikuwa na Taurati, Zaburi na Injili. Na pia ametumwa kwetu tuliokuja nyuma. Sasa nadili na hiyo 62:2, kisha nirudi 3:20 kukuthibitishia niliyoyazungumza. Sawa sio sawa? Arudie haya.
Inasema mwalimu, yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma,
Ehe. Mtume kwanza amepelekwa kwa watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao.
anayetokana nao,
Mtume hakutoka katika Ahlul Kitab, alitoka kwa umma ambayo inaitwa Ummiyin, hawajui kusoma, wasio na kisomo, wasio na elimu. Endelea.
awasomee aya zake.
Enda 3 sasa.
Inasema mwalimu 3, na amemleta
Ehe. Na sasa hii sasa ni grupu nyingine, amemleta
kwa wengine miongoni mwao
kwa wengine miongoni mwao ambao pia wao hawakupewa kitabu.
walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Ehe. Sisi Waislamu tuliokuja nyuma. Sasa waliobakia ni Ahlul Kitab. Je, mtume pia ametumwa kwao? 3:20, malize story yote.
3:20 mwalimu,
Mtume ametumwa kwa watu wote, ametumwa kwa Ahlul Kitab, ametumwa kwa wasiojua kusoma, na ametumwa kwetu tuliokuja nyuma, ambao hatukuwepo hiyo zama, hatukuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulikuja nyuma. Kwa hivyo mtume wetu ni huyu huyu Muhammad tu. Soma hiyo,
nianze 3:20 mwanzo.
soma inasemaje?
Inasema mwalimu, na kama makafiri wakikuhoji,
Anamwambia Muhammad, hawa makafiri wakikuhoji,
basi sema nimeuelekeza uso wangu kwa Mwenyezi Mungu,
ameelekeza uso wake Muhammad kwa Mwenyezi Mungu,
na walionifuata wamefanya hivyo hivyo.
na waliomfuata pia wana kibla.
Na waambie wale waliopewa kitabu
Sikiliza sasa, mtume anaambiwa waambie wale waliopewa kitabu, wa kwanza hao,
na wale wasio na elimu,
na wale wasio na elimu.
makafiri wa Kiarabu
Unaona sasa, mtume ametumwa kwa Ahlul Kitab na ametumwa kwa Makureshi, wote anazungumza nao. Endelea.
na wengineo.
Na wengineo ambayo ni sisi. Kwa hivyo grupu zote tatu mtume wao ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahlul Kitab mtume wao ni Muhammad, Waarabu wasiojua kusoma na kuandika mtume wao Muhammad, na wengine ambayo ni sisi tuliokuja nyuma mtume wetu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali A nimejibu, umeelewa? Ndo niende B, swali yako hiyo nyingine.
Umekimbia maana
Nimekimbia wapi? Nimesimama hapa. Kuna mahali nimeenda mimi?
Pole pole, nimekupa muda. Nimekupa muda.
Haukunipa muda, ulikuwa unanisikiza. Unanipa muda gani?
Si ndio hiyo kupa mtu.
Sasa mimi ndio nimekupa muda, umenielewa hujanielewa?
Hata mimi nimekupa nikakusikiza.
Umenielewa?
Sijakuelewa manake naona kuna mabana yako ambayo unayajenga kibanda yako ambayo haiko kwa haya ambayo ilisoma ilisema mtume anayetokana na wao.
Nini ambayo hujaelewa? Haikutoshei?
Jambo la kwanza wewe kama Arnold, naomba unithibitishie unatokana na Muhammad, maana inasema pole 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 pole, twende pole pole nikuhoji.
Nimesema hivi, nisikize kidogo. Sana tushindane hapa.
Na unipe muda nikuhoji.
Mtume, nisikize, nisikize, group ni mbili, kuna ahlul kitab na kuna ummiyin ambaye hawajui kusoma na kuandika.
Sawa. Ambao inasemekana ni Waarabu.
Ngoja nimalize basi.
Naam.
Mtume ametokana na hawa, sio ahlul kitab, ametokana na hawa wasio na kitabu, wasiojua kusoma. Na pia ametumwa kwao, na ametumwa pia kwa ahlul kitab, na ametumwa kwa wengine waliokuja nyuma ambao ni sisi.
Kwa ufupi, wewe mtume wako ni Muhammad, na ahlul kitab akipatikana mtume wao ni Muhammad, na Maqureish wasiojua kusoma na kuandika mtume wao ni Muhammad.
Pole pole.
Ndio maana mtume anaambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wote mtume wao ni huyu.
Qurani inasema hao wengine nasema ni makafiri wa Kiarabu, imezungumza ngoja pale ngoji.
Sawa, ametumwa kwa makafiri
Mtume Muhammad hakujua kusoma.
Ngoja kidogo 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 kidogo.
Pole pole. Pole, mbona umeongea?
Mtume ametumwa kwa makafiri kama vile wewe ni kafiri, mimi ni Muislamu.
Hakuna andiko unaweza toa mimi ni kafiri.
Nakuja kuzungumza na wewe kukueleza haki. Hivyo hivyo tu.
Naomba hakuna andiko hata moja.
Mtume ametumwa kwa makafiri.
Wewe sasa hoja yetu si kafiri. Nikikwambia nithibitishie sasa hivi Mkristo ni kafiri kwa Qurani yako, hautathibitisha sasa hivi.
Tulikufuru.
Sasa hivi Muhammad mwenyewe anasema watu wa Injili hawezi thibitisha, haikuwa mada yangu.
Nikuthibitishie. Nikuthibitishie wewe ni kafiri. Wewe si ile kafiri mbaya, ni ile kafiri fia, ni ile nzuri.
Kafiri ni kafiri, hata inasema
Kafiri sio kafiri.
unataka unitoe nje ya mada.
Kafiri sio kafiri. Kuna kafiri kidogo mzuri na kuna ile mbaya kabisa.
Nakuelewa. Pole, nakwambia aje?
Kuna ile anakudhuru na kuna ile hakudhuru. Wewe ni ile kafiri mzuri kidogo.
Kafiri ni kafiri. Sasa kama kuna vile hii inakuwa nasema hivi, hiyo si mada, hiyo si mada.
Nikuthibitishie wewe ni kafiri. Hiyo. Mpe asome kidogo, mpe asome.
Hiyo ilikuwa mada yangu.
Sawa, sio mada yako.
Ni mimi nilikuwa mimi nimeuliza andiko.
Kurudishia.
Sasa wewe unataka kusoma mambo ya kafiri na si hoja yangu.
Akusomea aya moja, 64:2. Mpe asome aya moja tu.
Umesoma. Umesoma.
Aya moja tu asome 62 64:2. Wengine wenu ni Waislamu, wengine wenu. Mpe asome kwanza.
Tuko kwa mada.
Andiko ndani ya mada, mpe asome tu kidogo.
Tuko kwa mada. Sawa.
Soma hiyo. 60 ngapi? 64:2.
64:2 tunaingia kidogo na tunatoka.
Soma.
Inasema bismillahirrahmanirrahim.
Hiyo tumegusa tu kidogo. Mwenyezi Mungu anasemaje?
Mwenyezi Mungu anajua, Mwenyezi Mungu anajua vilivyomo mbinguni na ardhini, na anajua mnayoficha na mnayotangaza. Na Mwenyezi Mungu 64:2 inasema nini? Inasema mwalimu, yeye ndiye aliye,
Naam. Ulikuwa unasoma wapi?
inasema
Soma 60, soma hiyo.
yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Yeye ndo kwanza ametuumba sote, Allah ndo ametuumba sote.
na kuna wengine wenu ni makafiri
Na kuna wengine wenu ni makafiri.
na wengine wenu ni Waislamu.
Grupu ni mbili tu, ni either you are a kafir or a Muslim, bas. Sasa wale Waislamu ni sisi. Sasa automatically wewe ni kafiri, lakini ile kafiri nzuri, ile fian, ile si ile mbaya, si ile inadhuru
Haya. Pole pole. Pole pole. Qurani yenyewe hapo uliyosoma hapo mwanzo nimesema na makafiri wa Kiarabu.
kabisa. Hata wale ni ndugu yako, hata yule ni ndugu yako.
Pole pole, pole pole. Pole pole, ngoja hii sekunde moja, sekunde moja, pole pole.
Mquraishi asiposilimu akiwa kafiri. Sikiza kidogo, sikiza kidogo, kidogo tu, kidogo kidogo.
Ukinitolea andiko, mimi nataka nikuweke challenge.
Haya, sawa.
Ukinitolea andiko kwa hii Qurani, kuna haya imesema makafiri wa Kiarabu. Ukinitolea andiko makafiri wa Kikenya ama makafiri wa Kikamba, mimi Mkamba, nitasilimu.
Haya, sawa.
Makafiri ikizungumzia Qurani inakuwa specific ni Waarabu.
Haya, sawa. Haya, sawa. Haya, tumemaliza.
Hapo tumemaliza.
Tumemaliza.
Hakuna haja mimi ati kafiri.
Haya, tumemaliza.
Hoja yangu ilikuwa hivi, pole pole.
Lakini wamekufuru wale wanasema Isa ni mtoto ya Allah, wamekufuru.
Hiyo ni mada ingine, hiyo ni mada ingine.
Sasa tujue ni Waarabu ndio wanasema Isa ni mwana wa Mungu au ni nyinyi? Kwa sababu Qur'ani inasema wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Kwa hivyo ukiona mtu amejifanyia mtoto, automatically huyo ni kafiri, lakini ile mzuri.
Naam. Hebu nikuulize swali dogo. Qurani hapo hapo 72 haya yake ya pili, hii si maneno ya Mungu.
Ni ya nani?
Hii si maneno ya Mungu, unajua hakuna andiko kwa Qurani mzima kuanzia mwisho mpaka mwisho.
Ya nani?
Mwenyezi Mungu mwenyewe bwana, ngoja wewe ndio umeingia.
Haya.
Hakuna haya pole pole kwa Qurani mzima.
Angalia Stefano. Usiumwe, usiumwe. Haya, wewe sio kafiri, wewe ni ahlul kitab.
Usiende huko. Au usiende huko, au usiende huko.
Wewe ni ahlul kitab, sio kafiri.
Turudi huko, usiende huko.
Haya, ya ahlul kitab, ta'alu ila kalimati sawa'i bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah.
Huko hujazama.
Wewe ni ahlul kitab.
Huko hujazama.
Njoo sasa turudi kwa tauhid. Wewe sio kafiri, wewe ni ahlul kitab. Haya.
Kauli ati tunasema Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu kwa Qurani mzima kuanzia aya ya kwanza mpaka mwisho yake, ukinitolea andiko sasa hivi, hala aseme mwenyewe Yesu si mwana wake, niko tayari nisilimu. Na mimi nataka Yesu si mwanao, lakini nitakutolea andiko pole pole, nitakutolea andiko majini ndio wanaosema, na ikiwa wewe unafua 72 Aya yake ya pili.
Haya, kwa Qurani mzima nisikize basi. Wanasemaje? Subiri kidogo.
Pole, siyasome.
Subiri kidogo.
Wewe usubiri hizo, twende kwa hoja.
Swali yako. Wewe unaongea mengi.
Twende kwa hoja. Twende kwa hoja.
Usipandishe pressure. Mimi sitaki ukienda nyumbani upime sukari na pressure.
Mimi niko sawa.
Kidogo, usikize kidogo.
Ukiwa na Yesu sukari hauna. Hauna.
Nasema hivi, wewe ni ahlul kitab.
Naam. Wewe umesema mimi kafiri.
Basi wewe umesema mimi ni mtu mzuri, wewe sio kafiri, wewe ni mtu mzuri.
Si umetangulia kusema.
Nisikize basi.
Naam.
Wewe sio kafiri, wewe ni mtu mzuri. Hutaki kuambiwa kafiri, wewe si kafiri. Lakini shida yako tu unafanya ile matendo ya makafiri.
Gani?
Hiyo tu ndo mbaya, ile kusema Mungu ana mtoto. Hiyo tu ndo mbaya.
Na hakuna mahali anasema ana. Hakuna mahali anasema ana.
Sasa ungeacha hiyo mtu huyu.
Wewe unasema kwa kinywa chako. Si unitolea andiko aseme pale.
Yuda 1:4.
Hapana, si yule wewe imani yako iko kwa Qur'ani.
Yeye naye sawa.
Sasa
Hii Qur'ani ndio inazungumza. Mwalimu, be fair. Be fair.
mpe huyo.
Hawezi nifunza na Biblia.
Haya, mpe basi.
Nitolee kwa Qur'ani.
Haya.
Mungu akisema, ninaapa hapa, Mungu akisema hana mwana, nitakupa aya mbili ako na mwana kwa Qur'ani yako.
Haya, sawa. Haya. Mpe basi. Mpe basi. Mpe.
Toa andiko.
Mpe. 1988. Wacha Yuda, wacha Yuda. Hataki Biblia. Bible hataki. Anasema hivi Biblia sitaki. Wewe angalia, wewe Stefano, wewe ni kijana mzuri, hapana kafiri. Shida yako ile imani yako, ile imani yako ndio imani ya makafiri. Hiyo imani wacha. Hiyo ukiwacha wewe unakuwa mtu mzuri. Mpe huyo 1988.
Lakini ndio wanaosema aya yako isomwe basi mbili mbili.
Mpe asome. Asome. 1988. Msomee 1988, mpe asome. Qur'ani, wachana Yuda.
Alafu 6:30 tutaonekana mapema.
Soma hiyo, amepandisha sukari huyo. Yaani hataki kuitwa kafiri kabisa, hataki. Yaani hutaki kuambiwa ni kafiri, sio usilimu tu.
Asilimu bana.
Ukisilimu basi sawa, ama baki tu hapo hata usisilimu, lakini wache hii imani ya kusema Isa ni mtoto ya Allah, wacha hiyo. Wewe tembea tu kama wale wanasemanga Jehovah Witness. Wale wanasemanga Yesu si mtoto ya Mungu. Soma hiyo.
19 ngapi?
88.
88.
Wamefanyaje?
Mwalimu inasema 1988 inasema,
Hiyo ndio kitu ya kwanza inakufanya wewe kafiri. Soma.
na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Wanasemaje? Ili ujue mtu ni kafiri, anasemanga Mungu ana mtoto. Hiyo ndio sifa ya kwanza mtu kuwa kafiri, na wewe unayo. Sifa ya pili 13:42. 13:42.
13:42.
Hiyo unayo tayari. Hiyo unayo.
Haya, 13:42 mwalimu inasema
Makafiri wamekuwa makafiri kwa sababu wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Hiyo ndio sifa yao. Ukiona mtu tu anasema Mungu ana mtoto, huyo kafiri. Sifa ya pili ni wale waliokufuru wanasema wewe si mtume.
Anzia
inasema mwalimu 13:42
43.
Ndiyo ama 13:43.
Anzia 43.
Soma hiyo 43.
43.
inasema mwalimu 43.
Sifa ya pili ya kafiri ndio hii.
Na wanasema waliokufuru,
Wanasema wale makafiri waliokufuru, wewe Muhammad si mtume.
wewe sio mtume.
Sifa ya pili, na hiyo unayo. Wewe unayo, unasema Muhammad si mtume wa Mungu. So ukiona mtu anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtume wa Mungu na anasema Yesu ni mtoto wa Allah, huyo ni kafiri automatically. Hiyo ni by default, ni automatic setting, uko program hivyo.
Unajisemea wewe, mimi sijasema.
Sasa swali yako nilikujibu swali A. Nimekujibu, mpe. Umeridhika? Umeridhika?
Unakimbia sana.
Umeridhika?
Wewe ngoja, wewe umesema kafiri ni yule anayesema pole pole.
Wacha hiyo topic, wacha hiyo, wacha hiyo.
Naomba nikuelewe. Kafiri si yule anasema Mwenyezi Mungu ana mtoto.
Huyo makafiri.
Mungu mwenyewe anasema pole, naomba nitoe kwa hakika, Mungu wa Korani anasema ako na mtoto.
Wewe.
19 19, na msikize kwa makini.
Mtasome.
Mimi nitasoma, mimi nitasoma, mimi nitasoma, mimi nitasoma.
Soma soma, ana mtoto.
19 19. Wewe nini wewe bana?
Aya, soma 19:19.
Korani labda ufute. Inasema hakika wewe wewe.
Wewe kubali mtoto.
Hii ni Korani inasema.
Aya, soma.
Ni Korani na ni ya Allah.
Ni Allah.
Inasema malaika akasema, anamwambia Mariamu, hakika mimi ni mja wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Inasemaje? Akasemaje? Mtakatifu.
Mwana ni mtoto ama si mtoto?
Mwana ni mtoto.
Sasa njibe hapo.
Si amempa?
Andiko yaani hata hana mwana lakini anapeana mwana.
Amesema ni mwanangu.
Is it logical?
Anapeana Sasa nisikize hivi.
How prove to us? Tueleze aje?
Ni hivi mpe ndio nataka nikueleze.
Aje, hapana, nieleze. Nieleze kwa akili yako niko na wewe hapa.
Hapa.
Hapana.
Haya kwa haya.
Allah
42 48.
anasema anapeana mwana mtakatifu. Wewe kwa sababu majini wanakudanganya ndio wanaosema Allah hana mwana.
Sawa.
Huyu Allah pale, Allah anapeana mwana.
Nikujibu.
Nipe haya pole pole.
Haya.
Haya Allah mwenyewe kwa kinywa chake, maana naona hapa anapeana mwana, aseme hana mwana, msilimu.
Mpe asome.
Asome andiko.
Mpe asome andiko. Soma hiyo haya kisha nikujibu sasa. Soma hiyo. Hata kuelewa uelewi. Unajua shida yako, Stephano, shida yako. Wakati watu walikuwa wanaenda shule ili kusoma kidogo waelewe, wewe ulikuwa unakimbia shule. Hiyo ndio shida. Aya iko wazi, hebu rudia.
Inasema mwalimu, Mariamu inasema mwalimu
Sikiliza hiyo. 19 19.
19:19,
Kisha Mwenyezi Mungu ndio huumba anavyotaka, anampa anayemtaka mtoto wa kiume.
naye ndio upeana mtoto.
42 48 nafikiri. Soma hiyo kwanza haya.
Inasema mwalimu, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Malaika ndo anasema hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
ili nikupe mwana mtakatifu.
ili nikupe mwana mtakatifu. Mungu amemtuma malaika amwambie Mariamu utapewa mtoto mtakatifu. Atapewa na Mungu. Subiri, atapewa na Mungu, atapewa na Mungu kwa kuwa Mungu ana watoto na anawazaa au kivipi? 41 42 Qur'ani, kama sijakosea.
41 42 Qur'ani, huwezi kosea kabisa mwalimu wangu.
42 49.
41 42 kama sijakosea.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Mwenyezi Mungu huumba anavyotaka, humpa anayemtaka mtoto wa kiume na mtoto wa kike. 40 ngapi unasoma?
41
42 48
42 48.
kama sijakosea.
Teremka 49.
Hapo sasa iko sawa. 42 49 nasema
Hiyo hiyo.
42
42 49.
49.
Hata bado mwalimu.
Soma ndio hiyo. Ndio hiyo soma.
Inasema mwalimu
42 unasoma ngapi?
42 49.
Soma ndio hiyo.
Unasoma 49.
Ndio hiyo asome. Hiyo hiyo.
42 49.
Inasema mwalimu, ufalme wa mbingu nianzie nani?
Anzia 48.
Na wakipuuza atawalipa Mwenyezi Mungu. Nasi
Hebu soma ilivyoandikwa mwalimu.
nasoma ilivyoandikwa 48 42 48.
Soma 48.
Inasema na wakipuuza atawalipa Mwenyezi Mungu.
Unasoma 40 ngapi?
49.
42 48 yenye umeniambia.
Enda 49.
Haya, soma 49 basi.
Inasema ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu,
Sikiliza wewe, ufalme wa mbingu na ufalme wa ardhi ni wa Allah, Mwenyezi Mungu anasaa apendavyo ama anaumba apendavyo?
anaumba apendavyo, anaumba apendavyo, anampa mtakaye watoto
Anaumba apendavyo, anampa amtakaye watoto,
wa kike na anampa mtakaye watoto wa kiume.
anampa amtakaye watoto wa kiume na anampa amtakaye watoto wa kike. Endelea.
Inasema mwalimu,
Au
au huwachanganya watoto wa kiume na wa kike
au humchanganyia watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja,
kwa mtu mmoja, na humfanya tasa mtakaye.
humfanya tasa amtakaye
Hakika yeye ni mjuzi muweza.
mweza. Kwa hivyo ni uwezo wa Mungu kumpa mtu mtoto aidha wa kiume au wa kike au kumiksia au bila baba au bila mama, humpa.
Nakubaliana na wewe. Kwa hivyo umethibitisha na ukasema Allah anapeana watoto.
Anaumba,
Hata kama ni fact hapa tunaongelea watoto.
anaumba, hupeana watoto kwa kuumba.
Tunaongelea watoto. 42 hapo hapo. Nataka tuende pole pole kwanza kabla tujaingia pale.
Umeelewa hapo? Lakini
Naomba hivi sasa, kwa hiyo kauli umeleta pole pole, kwa hiyo haya uliyoitoa nimesema nakubaliana nayo.
sasa ile aya, ngoja kidogo Stephano, kidogo. Ile aya ulisoma, subiri, ile aya ulisoma ukasema Mwenyezi Mungu amemzaa Yesu ni mwana wa Mungu.
Na pole pole. Naam. Wewe hiyo ni maneno yako.
Hiyo aya imetaja hivyo.
Hapo nasema hiyo ilikuwa akili yako.
Mbona ulikuwa unaharibu tafsiri yako? Sio yangu, yako.
Sijasema Mungu amezaa, na naomba nakiri ikiwa hapa kuna Muislamu mkweli, tangia nilipokaa hapa waulize, nimesema Mwenyezi Mungu, sikiza, nimesema wewe umesema makafiri ndio wanasema Mwenyezi Mungu ana mtoto, na nikakuthibitishia kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, maana naona anapeana.
Yako. Oh. Kwa hivyo Mungu hazai mtoto. Sawa. Ngoja. Mungu anazaa mtoto hazai.
Sijasema kuzaa,
Kumbe hazai.
Akisema ndio kuzaa.
Subiri, Mungu hazai mtoto.
Mwalimu wewe ni nini?
Anataka nielewe.
Mungu ana watoto, hoja yangu ndio hiyo, na Qur'ani imekubaliana.
Ngoja. Nisikize kidogo Stefano, tuelewane kidogo.
Pole pole. Mungu ana watoto.
Ngoja, Mungu ana watoto, sikatai.
Ana watoto hiyo.
Nisikize basi. Mungu, nisikize, nisikize basi, nisikize.
Na hata mimi nasema Yesu ni mtoto wa Mungu. Naam.
Mungu ana watoto, nisikize basi.
Anapeana. Naam.
Mungu ana watoto kwa kuumba.
Anapeana.
Umeelewa?
Anasema anapeana hata kama ni sawa.
Ngoja.
Ana watoto.
Ngoja kidogo, unanichanganya wewe, unanichanganya.
Sawa.
Mungu hana watoto, anaumba watoto.
Umechanganyikiwa najua. Naam. Na sijakataa, lakini ana watoto.
Hana watoto, anaumba.
Nasema Mungu ana, hata kama anaumba, ana watoto, anaumba watoto.
Hana watoto, anaumba.
Anaumba watoto ili kwanza nikuweke chuoni kidogo.
Anaumba watoto, hana watoto.
Na ni watoto, hata kama anaumba, hata kama nini nini, tunazungumzia watoto. Si anafanya nini?
Anapeana kwa kuumba.
Watoto. Na sijakataa, yangu ndio hii. Pole pole nikuweke chuoni.
Ati chooni.
71 pole 71:2 nikuweke chuoni kidogo.
Chooni. Chooni.
Chuoni my friend.
Chooni.
72:1. Ngoja kwanza nikuweke chuoni kidogo.
Hebu mpatie msomaji, mpe huyo msomaji.
Ngoja kwanza.
Mpe msomaji.
Mimi naweza nikasoma.
Msomaji. Mpe Stephano.
Unaenda?
Tulia, tulia Stephano, tulia. Tulia wewe. Tulia. Tulia Stephano, tulia. Mwenyezi Mungu hana watoto, hakuzaa mtoto wala hana watoto, anaumba watoto au anapeana watoto kwa kuumba. Sasa akipeana, subiri, akipeana haimaanishi ana watoto, haimaanishi yeye anaumba. Mfano wewe huku ana mtoto, Mungu akaumba mtoto ndani ya mke wako, huyo mtoto akawa ni wako na wa mke wako, sio wa Mungu, sio wa Mungu, ni uwezo wake. 3:9 Mathayo. Nakutia chuo mimi sasa. Nakutia chuo pamoja na chooni. Soma 3:9. Kelele huyu mtoto.
3:9 Mathayo.
Summun bukmun umyun fahum la yaqilun.
La yarji'un.
Soma hiyo 3:9 Mathayo. Sikiliza wewe, sikiliza hapo.
3:9 Mathayo inasema mwalimu, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba
Msiwaze mioyoni mwenu ya kwamba
tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia
endelea. Kwa maana Yesu anasema, anawaambia ya kwamba
ya kwamba Mungu ameweza katika mawe,
Mungu aweza,
Mungu aweza katika mawe haya humwinulia Ibrahimu watoto.
Mungu aweza katika mawe, Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Maana yake nini? Mungu ana uwezo kumpa Ibrahimu watoto kutoka kwa mawe. Mawe ikizaa mtoto, mtoto ni wa Ibrahimu, sio wa Mungu. Mungu tulia, tulia. Watoto sio wa Mungu, watoto ni wa Ibrahimu. Mungu ana uwezo kumpa Mariamu mtoto bila mume. Mariamu akizaa yule mtoto, yule mtoto ni wa Mariamu, sio wa Mungu. Ndio maana anaitwa Isa ibnu Maryam. Lakini mwenye ameumba ni Allah, mwenye amepewa ni Mariamu. Amepewa vipi? Amepewa mtoto kwa kuumbiwa ndani ya tumbo yake bila mume. Kama vile Ibrahimu, Mungu ana uwezo wa kumpa watoto bila Sara, bila Hajiri, kutoka kwa mawe. Mungu hahitaji chochote. Mungu ana uwezo, uwezo wake ni mkubwa. Kwa ufupi, Mariamu akizaa mtoto bila mume ni wa nani? Ni wa Mariam. Mtoto akizaliwa ataitwa nani? Ataitwa Isa ibnu Maryam. Ushahidi Marko 6:3. Pinga Biblia yako. Na ala khawata, kataa hiyo Biblia sasa. Kesho nakuja na nyonyoro.
Haya mwalimu,
Kesho nitakuja na fimbo hii.
inasema mwalimu
Sema bismi, ukikataa pap. Kikoto. Sema utaelewa tu.
6:3, Marko 6:3 mwalimu, tukimalizia
6:3. Sikiliza. Mtoto kwa kuwa Mariamu amepewa na Mungu, mtoto ni wa Mungu au ni wa Mariamu? Sikiliza hiyo.
inasema huyu si yule seremala,
Huyu Sharifu si ni yule seremala huyu?
huyu si yule seremala, mwana wa Mariamu, wa Mariamu, Mariamu.
Huyu Yesu si ni yule seremala? Mwana wa nani? Mwana wa nani? Kumbe Mariamu akizaa mtoto kwa kupewa na Mungu, huyo mtoto hakui wa Mungu, anakuwa wa Mariamu. Kwani hiyo ieleweki? Zinaeleweka? Iko wazi. Labda wewe huwa unakataa tu. Wale wanaosema sasa, subiri, wale wanaosema sasa wanakataa, wanasema Mungu ana mtoto, wanampatia utukufu mwingine. Biblia inasemaje? 1:4 ya Yuda.
Kataa hiyo sasa. Hiyo nyundo sasa.
Aya 1
Hiyo nakufinika na kuzika. Nimekutengezea shimo na kuingiza ndani. Ulikuwa unakataa Qur'ani, unasema mimi si kafiri, Qur'ani imenitukana, siko huko. Sasa Biblia yako kataa Yuda 1:4.
inasema mwalimu, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Inasemaje? Sikiliza, Biblia inasema kuna watu wamejiingiza kwa siri, hawatambuliki, wameingia kwa siri.
kwa siri, kwa siri,
Endelea.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Watu waliandikiwa tangu zamani hukumu hii. Kuna hukumu imeandikwa gani? Kina nani?
makafiri, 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 makafiri.
Kina nani? Kina nani? Biblia au Qurani?
Biblia mwalimu,
Biblia inawaita makafiri. Wamefanyaje? Endelea.
wabadilia neema ya Mungu,
Mwanabadili neema ya Mungu
wabadilia neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
kuwa ufisadi. Kusema Mungu ana mtoto ni corruption, ufisadi. Na anti corruption akikuona watakutia pingu. Hiyo ni corruption, hiyo ni ufisadi. Ufisadi Kisomali watu wanasemaje? Ufisadi, corruption kwa Kisomali musuk masuk. Ukisema Mungu ana mtoto, musuk masuk ni moja sasa. Endelea sasa. Sio mimi, ni Biblia. Endelea.
Hiyo ni kizungu ya huko Garissa.
Endelea sasa.
Inasema mwalimu, makafiri wabadilia neema ya Mungu wetu
Wanabadili neema ya Allah kwa ufisadi.
kuwa ufisadi.
Endelea.
Inasema mwalimu, nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Wanamkana Allah ambaye ni wahid, qul huwa Allahu ahad.
ahad.
Wanamkana Mungu ambaye ni mmoja, wanamkana kwa kusema ati amejifanyia mtoto na ako na mtoto ambaye ni Mungu mwenzake. Hiyo ni kukataa Allah. Endelea.
Inasema mwalimu, na Bwana wetu Yesu, Bwana wetu Kristo Yesu.
Na hata Isa wanamkataa. Mnakataa Isa ni mtoto wa, mnakataa Isa ni mtume wa Allah, mnakuja mnasema ni mtoto wa Allah. Hiyo Biblia inasema ni ukafiri, na wenye imani hiyo ni makafiri na wamefanya ufisadi. Wacha corruption wewe mtoto, amini Allah ni mmoja. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Hiyo ndio nafaa kuamini. Marko 12:32. Mimi nakupiga nyundo mpaka usilimu. Natoa kama plate number, kataa ukitaka. Marko 12:32.
Aya 12:32 Marko mwalimu.
Joseph, sikitika, sikitika sana. Utasikitika sana. Soma hiyo.
Inasema mwalimu, yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba
Anamwambia Yesu, hakika mwalimu, Yesu amefundisha ukweli ya kwamba Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja, mmoja, Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye,
Mungu ni ngapi? Endelea. Wala hakuna mwingine ila nani?
yeye, illa Allah, illa Allah, illa Allah.
La ilaha illa Allah. La ilaha, la ilaha illa Allah. Ndio nyinyi mnakataa. Si mnasema ana mtoto? Itakuwa la ilaha illa Allah hapo. Ushasema ana mtoto. Waislamu takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir. Stefano umekwisha.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.